Jamani, ushakuona mtu anasherehekea miezi miwili? Kwa sababu nyinyi mbwa mliniambia siwezi kufikisha wiki. Nikawaonyesha kwamba naweza kufikisha. Hivi unajua kwa nini mlikuwa mnasema hivyo kwanza? Nimefikisha miezi miwili. Basi Mmakonde ameweza tena. Akifikisha mwaka mimi nampa zawadi. Ila nikwambia kitu, anafikisha mwaka. Yaani sasa hivi mimi nimetulia kwa sababu nampenda. Na yeye ananipenda, yaani hatufeki. Tunapendana. Yes. Yaani jamani, ngoja niwaambieni kitu, nina miaka 36 lakini najiona kama nina miaka 12.
Esma anafanya anniversary ya kusherehekea kutimiza miezi miwili katika mahusiano yake, jambo ambalo watu wamebaki wakimshangaa na kuuliza kwamba unamaanisha miaka miwili au miezi miwili? Yaani miezi miwili umefunga safari mpaka kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar kwa ajili ya kufanya sherehe. Ina maana kwamba hujawahi kudumu kwenye mahusiano, ndio maana hii miezi miwili umeiona mingi kiasi hicho. Anaendelea kusisitiza kwamba hahitaji ushauri wa ndugu, jamaa ama rafiki yoyote yule ambaye atakwenda kumuingilia katika mahusiano yake. Yaani kwa huyu Mmakonde amekufa ameoza, hasikii la mtu yoyote kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa unatarajia utatoka huko na ushauri wako ukamshauri, unajua we ni mama watoto wa kike, usionyeshe mahusiano hadharani, sijui nini, anasema hatopokea ushauri wa mtu yoyote yule. Esma yuko Zanzibar. Kuna picha aliposti na kuandika kapsheni fulani hivi ambayo ilizua gumzo na baadhi ya watu wakasema kwamba mbona kama Esma anatumia nguvu kubwa sana, yani kutaka kuaminisha watu kwamba anapendwa, yupo kwenye mahusiano, yupo kwenye furaha, yani penzi lake limetaradadi kweli kweli. Kwa sababu kama mtu unapendwa tu, kwa nini ukaanze oh jamani sitaki kuingiliwa sijui nini? Inaonekana ni kama ana force fulani hivi. Baadhi ya watu walikuwa wakisema hivyo. Mrs. Rashidi anasherehekea kutimiza miezi miwili na mpenzi wake. Sitaki nishauriwe hata na ndugu, Mmakonde wangu ndio nishampenda na ninazaa naye insha Allah. Kibenteni changu hana hela wangu, sijamuomba mtu pesa, mnikome. Wenyewe tunajua tunavyoishi. Nampenda, natamba naye, sina wa kushia naye. Sijamkuta na mke, nimemkuta yupo single na stresi zake za kuachwa, na mimi na zangu. Tukachanganya tukapata penzi la kweli la Kimakonde na Kimanyema, raha tu. Kiufupi, msituombee kuachana, maana tumelishana yamini. Hicho ndicho alichokiandika Esma, akimaanisha kwamba hahitaji ushauri wa aina yoyote ile katika mahusiano yake na atamzalia huyu Mr. Rashidi. Kumbe huyu bwana anaitwa Mr. Rashid, kwa hiyo atamzalia mtoto, watu watarajie kula ubwabwa. Hapo watu wakaanza kumkumbusha wakimwambia punguza mbwembwe, hata Msizwa ulisema hivyo, lakini ndoa yenu hata miezi mitatu haikumaliza. Ulienda kama vile tu mtu ambaye ameenda kutembea sehemu, baada ya muda fulani ukawa umerudi. Sasa kuna huyu mmoja alikwenda kukomenti kwamba sawa dada, ila tatizo keki na bumunda havijawahi kukaa sehemu moja, daladala za Mbalizi hazifiki Dar es Salaam sister. Esma akaenda kumjibu kwamba unapoelekea block itakuhusu, naona unataka kunipanda kichwani. Kuna mwingine alikwenda kumwambia kwamba kiukweli Esma unalazimisha. Kama mtu unapendwa huwezi kutumia nguvu kubwa sana kuweza kuwa unaposti kila kukicha. Alimtukana. Hata alichokijibu siwezi kukisoma kwa kweli. Kwa hiyo inaonekana kwamba watu wengi wanaona ni kama Esma anatumia nguvu kutaka kuforce, jamani napendwa, nipo in love na Mmakonde wangu sijui nini, wanamkumbusha. Hata kwa Msizwa ulitamba, lakini ndoa hata miezi mitatu haikumaliza. Mwisho wa siku sasa hivi Msizwa amekuwa akipata fursa ya kufanya interview, anakuongelea kwamba wewe ndio ulimbembeleza, ulitaka kuoe, ukamuomba kustiri, ukiamini kwamba ndoa ni stara. Kwa hiyo hata huyu pengine ukute wewe ndiye unayemtaka, unambembeleza muwe pamoja. Kwa hiyo komenti nyingi zilikuwa zinasema hivyo. Katika hichi ambacho anakifanya Esma, ni upi mtazamo wako? Acha komenti yako sehemu ya comment.